Katika ukumbi wa Ufungamano hapa jijini Nairobi, viongozi na baadhi ya wakazi kutoka Mlima Kenya walijumuika kuzindua vuguvugu la Kamwene.
It is for us to talk about our interests, political, economic, social, cultural.
We are now paying dearly as a community. We have seen very punitive decisions taken by the current regime, and we cannot see any light at the end of the tunnel. It's for that reason that we have come together as people from the same region to think together and forge one common approach.
Those detractors who get edgy simply because the mountain is acting together, hakuna haja ya kufanya hivyo. Politics is about interest, and we, the people of the mountain, stand up in the Republic of Kenya to state our case.
Hata hivyo, wamesema kuwa watasalia ndani ya Azimio licha ya uvumi kuwa kuidhinishwa kwa Kalonzo Musyoka na Raila Odinga kulikuwa kumezua tumbo joto ndani ya muungano huo wa upinzani.
It is Raila's entitlement to endorse anyone. Never mind that he wrote a statement of clarification. Even if he had endorsed, it would be within his right. The thing to note is that an endorsement does not in any way curtail the chances of any other person who may wish to enter the fray. And Kalonzo Musyoka is our brother. We are in Azimio to stay, but we still have Kamwene caucus to caucus about Mount Kenya issues.
So you would not mind if Odinga backed Kalonzo come 2027?
We refuse to engage in distractions.
Kuchelewa kubanduliwa kwa Sabina Chege kama naibu kiranja wa wachache bungeni nako kumezua cheche, kukitishia kusambaratika kwa mazungumzo ya kitaifa ya Bomas.
Kwani kichwa iko namna gani? Mtu ameenda kwa nyumba ingine kulala na unaendelea kusema ni mtu yenyu. Hatuwezi kubali hayo. So going there to me is mockery, and I will not go until they have replaced that lady.
Vilevile serikali imekashifiwa kwa ubomozi wa Portland, eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Joel Chacha, K24 TV, Nairobi.